Aliyekuwa naibu rais wa shirikisho la mpira miguu humu nchini FKF Twaha Mbarak anadhamiria kuisaidia Bandari FC kuandikisha matokeo ya kufana msimu ujao na hata kuendea taji la ligi kuu kwa mara ya kwanza katika historia yao. Ni juzi tu Twaha aliteuliwa kuwa naibu mwenyekiti wa bodi ya Bandari na meneja mkurugenzi wa mamlaka ya bandari nchini KPA nahodha William Ruto. Ruto pia alimdumisha mwenyekiti Abdullah Samatare kwenye wadhifa wake, huku mwanachama wa baraza kuu la FKF kutoka ukanda wa Pwani Gabriel Mgendi akitwikwa jukumu la kuwa mwanachama wa bodi. Raymond Ogola ndiye mweka hazina, naye Haji Masemo ndiye afisa mkuu mtendaji. Mabadiliko haya yanajiri siku kadhaa baada ya kocha mkuu Anthony Modo Kimani kutemwa kwa sababu ya msururu wa matokeo duni na nafasi yake kutwaliwa aliyekuwa kocha wa timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars Twahir Muhiddin, japo anakaimisha. Chama cha wanawake wa wanajeshi wa Kenya kitaandaa